Moja ya habari kubwa ambayo imefunga wiki hii ambayo inamalizika Jumapili hii ni habari kuhusiana na Urusi kuweza kukata ama kufunga lile bomba la gesi ambalo limekuwepo linaelekea kwenye nchi ya Austria, na hii inafuatia kuwa na mgogoro wa malipo na nchi hii ya Austria. Urusi wenyewe wakawa wameweza walitoa taarifa ile ya siku kadhaa kwamba watasitisha uuzwaji wa gesi yao hiyo kwenda kwa nchi ya Austria, ambao sasa kama tunavyofahamu Urusi wenyewe wamekuwa wana kampuni yao ambayo ndio inahusika na masuala ya gesi, ambayo ndiyo imepewa dhumuni ama imepewa jukumu lile la kuhusika na gesi, ambayo kampuni hii inajulikana kama Gazprom, ambao sasa wao walikopo wana mgogoro wao ama mgogoro ambao walikopo wana mgogoro wao binafsi kati ya Gazprom na kampuni ya Austria, ambayo kampuni ya Austria ndiyo yenyewe inahusika na kununua gesi hii kutoka kwa Gazprom. Kwa hiyo wakawa na mgogoro wao wa nje wa fidia, ambao mgogoro huu sasa ulikopo kama unajulikana kama tunasema ile arbitration award, yani ni mgogoro ule wa nje wa kimkataba, ambapo hawa OMV wakawa wameshinda ama hawa upande wa Austria wakawa wameshinda na kusema wapewe fidia ya kama dola za Kimarekani milioni 242. Kwa hiyo sasa hiyo ikawa imewakasirisha Warusi na kusema kwamba watazuia ile kuwapelekea gesi hiyo, na kufikia Jumamosi saa 12 asubuhi kwa muda wa huko wakawa wamekata ama wameacha kusupply ile gesi Warusi kwenda nchini Austria. Na hii sasa inakuja kipindi ambacho wenyewe Austria wanasema kwamba wana stock ya kutosha, hiyo haitowayumbisha. Lakini mbali na hivyo pia tunaona rais wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen akawa ameandika katika mtandao wa X na kusema kwamba anajaribu, kwamba Rais Putin anajaribu kuwa blackmail, yani kuwachezea ama kutumia gesi, kuitumia kama silaha, na kusema kwamba wao wamejiandaa kwa ajili ya hiyo na wako tayari kwa ajili ya msimu wa baridi winter ambao utakuja. Na inakumbuka kwamba Urusi ndio kwa peke yake kabla ya vita vile vya Urusi na Ukraine ndiye alikuwa mzalishaji mkubwa zaidi wa gesi kwa zaidi ya 90%. Mataifa ya Ulaya yalikuwa yanategemea gesi ya Urusi, lakini sasa baada ya kuwa vita vimeibuka kati ya Urusi na Ukraine na ile Nord Stream ama ile pipe ambayo ilikuwa inapeleka, pipe kubwa kabisa ndio ilikuwa inapeleka tunasema gesi nyingi sana kupitia nchini Ujerumani kwenda Ujerumani, lakini kupitia nchini Ujerumani kwenda kwa mataifa mengine, ikawa imelipuliwa. Kwa hiyo Urusi wakawa wamebaki wakiwa na supply mataifa machache kama Austria, lakini pia kuna ile pipe ambayo inapitia nchini Ukraine, ambayo hii pipe pia wana mkataba ambao muda sio mrefu mkataba huo walikuwa wanasaini mkataba wa miaka mitano mitano, muda sio mrefu mkataba huo utaisha, na Ukraine wamesema hawajifikirii kuongeza muda au kuruhusu hiyo pipe yao hiyo ambayo imekopo ni tangu enzi za Usovieti inapita nchini Ukraine kwenda kwenye baadhi ya nchi za Ulaya, na wakisema kwamba hawafikirii kama wanaweza wakaruhusu mkataba huo uendelee kuwepo na Urusi aendelee kupitisha gesi hiyo kwenda kwa baadhi ya nchi hizo. Lakini sasa inafahamika kwamba kiasi ambacho Urusi amekuwa na supply sasa hivi cha gesi kwa baadhi ya hizi nchi sio kiasi kingi kama kile ambacho alikuwa ana supply kipindi cha kabla ya vita. Kiasi hiki kimepungua sana, ambapo sasa baada ya wenyewe Ulaya kusema kwamba hawatonunua gesi ya Urusi, jiulize gesi walitoa wapi? Gesi wenyewe walichukua kwa baadhi ya nchi kama vile Qatar, nchi nyingine za Kiarabu, Saudi Arabia, lakini mbali na hivyo pia wakawa wanauziwa gesi na Marekani, lakini mbali na hivyo pia wakawa wanauziwa gesi na China. Lakini China yeye ananunua gesi wapi? Sababu China hana visima vya gesi. Yeye mwenyewe China ina maana alikuwa ananunua gesi kwa Warusi, anaifanyia uchakataji, hiyo hiyo gesi ndio anakuja anawauzia nchi za Ulaya, na njia kubwa ambayo ilikuwa inatumika ni kutumia zile meli maalumu za usafirishaji. Lakini pia sababu kubwa ya Urusi kushindana na nchi nyingi katika kusupply gesi ilikuwa ni kuhusiana na malipo, ambao Urusi wao walikuwa unajua kwamba hawatumii tena dola, kwa wanataka walipe kwa pesa zao wao rubles. Ina maana yule ambaye hataki kuwalipa kwa pesa zao za rubles, basi hawezi akapata supply ya gesi. Kwa hiyo hii ndio imekopo kinachoendelea, ambao gesi Warusi ndio wanategemea kwa kiasi kikubwa gesi na mafuta kwa mapato yao. Yani hiyo ndiyo chanzo kikubwa cha mapato yao ambao wanaweza wakatumia ama wanategemea kwa uchumi wao katika kuweza kuzalisha ile pato la taifa lao la Urusi. Kwa hiyo lakini inafahamika kwamba wamekopo wana ugumu sana wakitolewa kwenye mfumo wa malipo, lakini pia mataifa mengi yakiweza kujitenga na ununuzi wa nishati zao hizo ikiwemo mafuta na gesi. Na hii la Austria limekopo ni Ni jambo ambalo limekuwa ni kubwa kidogo, moja ya taifa ambalo limekuwa linachukua gesi yao muda mrefu, lakini kwa sasa hivi wakiwa wamewastopishia kuwauzia, pengine wanaweza wakakaa chini wakasuluhisha tofauti hizi ambazo zimetokea na kuendelea kuwauzia gesi kama ambavyo wamekuwa wanafanya kipindi chote hichi, hata kama palikuwa na vita au pamoja na Austria kuwa ni mwanachama wa EU, ama pengine ndio inaweza ikawa ni mwisho wa Austria na yeye kuwa ananunua gesi hii moja kwa moja Urusi, ambayo alikuwa anaitegemea kwa zaidi ya asilimia 90, na yeye akawa ametafuta vyanzo vingine ambavyo vinaweza vikamfanya aweze kupata gesi hii. Tayari wenyewe wanasema, kama nilivyotangulia kusema, wana stock ya kutosha ya gesi hii.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.